Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Wanasiasa hapo Uingereza leo wanamalizia kampeni zao za kutoa ushawishi wa iwapo nchi hiyo ibaki kwenye Umoja wa Ulaya au la. Kufuatia kuuawa kwa wanajeshi 6 katika eneo la jirani mwa Syria na Iraq, Jordan yaamua kufunga mipaka yake. Tunisia yaamua kuwekeza zaidi katika dijitali kwa minajili ya kutatua tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wengi wanaohitimu vyuo vikuu. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya Jean-Claude Juncker ameionya Uingereza kuwa haitaweza tena kufanya mazungumzo ya masharti ya wanachama wake kwenye Muungano wa Ulaya kwa matokeo yoyote yatakayokuwa baada ya kura ya maoni kesho. Ikiwa ni siku moja kabla ya kupigwa kura kuamua iwapo Uingereza ijitoe au la, Juncker amesema Uingereza haitapata masharti mazuri zaidi ya wanachama kuliko yale yaliyokwisha wasilishwa na waziri wake mkuu mapema mwaka huu. Amesema kujitoa ni kujitoa. Kansela wa Ujerumani amerejea wito wake Uingereza ibakie EU. Na rais wa Ufaransa amesema baada ya kura kujitoa hakuna kurudi nyuma. Zawadi Machibya anasimulia zaidi.
Baadhi wana uhakika, lakini wengi bado hawajaamua, na ndio hasa wanaotakiwa sasa. Hii ndio lala salama, msisitizo wa mwisho, fursa ya mwisho ya kukutana, kuzungumza, kuvutia na kushawishi. Kampeni ya kujitoa ilikuwa soko la samaki asubuhi ya leo, kituo cha kwanza katika siku yenye shughuli nyingi. Walilenga zaidi kwenye hoja yao kubwa kuhusu uhamiaji na uhuru kamili.
We've been getting a lot across our key messages.
Tumekuwa tukipeleka ujumbe wetu muhimu kila mahali kurejesha udhibiti wa fedha zetu kiasi cha dola bilioni 15, kumiliki kikamilifu sera zetu kuhusu uhamiaji, ili kuhakikisha unapata watu sahihi wanaoingia nchini humu, kurejesha udhibiti wa demokrasia yetu.
Kambi inayotaka kubakia muungano wa Ulaya nayo inasimamia hoja yake kuu, ni hatari ya kiuchumi ikiwa Uingereza itajitoa.
We've got the Green Party, we've got the Liberal Democrats.
Tuna chama cha Green, tuna chama cha Liberal Democratic, tuna chama cha Labour, tuna serikali ya Conservative na waziri mkuu, tuna shirikisho la vyama vya wafanyakazi, tuna wafanyabiashara wakubwa na wadogo. Wote wanasema tutakuwa na nguvu zaidi, salama zaidi na bora zaidi ikiwa tutabaki ndani ya muungano wa Ulaya.
We're safer, we're better off if we stay.
Na mtu anayejua jinsi gani vita ni vigumu kuhusu Ulaya, inaweza kuwa vigumu zaidi kuipigania tena.
If we leave, I have a range of concerns.
Tukijitoa, nina orodha ya mambo ya kutia shaka.
Many of them are about families and their quality of life and their living standards.
Mengi ni kuhusu familia na ubora wa maisha na viwango vyake vya kuishi, lakini pia hadhi yetu kama nchi itapungua.
But we would also be diminished as a country.
Sitaki kuiona Uingereza iliyosambaratika, isiyo na nguvu, isiyo na ushawishi na umuhimu duniani.
I don't wish to see a broken Britain with less influence, less importance in the world.
Mpambano kwa kambi zote ni mkali, na kwa kuangalia tu hii ina maana gani kwa pande zote mbili, sasa imekuwa bayana zaidi.
Vote with your heart.
Piga kura kwa kufuata moyo wako, piga kwa nafsi yako, piga ukiwa unajivunia nchi yako na watu wake, na pamoja tunaweza kuifanya kesho ikawa siku ya uhuru wetu, siku kubwa ya kihistoria kwa taifa letu.
In our national history.
Kwa hiyo baada ya miezi ya hotuba, midahalo na ziara nyingi, ni ngwe ya mwisho. Leo ni kushindilia nyundo zaidi kwa ujumbe muhimu, kuwahamasisha wapiga kura kujitokeza kwa wingi na kisha kusubiri uamuzi wa nchi. Zawadi Machibya, BBC.
Naam, kama ulivyosikia basi kesho ndio kesho wakati kura itakapopigwa. Na hapa studio tunaungana na wageni watatu. Ninaye Nancy Riki, yeye anasema Uingereza iondoke, ijitenge. Vile vile tunaye Ahmed Dibibi, yeye anasema Uingereza ibakie, na katikati ninaye Geoffrey Macharia ambaye bado hajaamua msimamo wake, lakini Nancy na Ahmed labda wataweza kumshawishi. Karibuni sana.
Asante.
Kianza na Nancy, labda nianze na wewe. Umoja tunajua ni nguvu, utengano ni udhaifu. Kwa nini unataka Uingereza ijitenge?
Mimi ningetaka Uingereza wajitoe hata kama umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu, kwa sababu ukiangalia katika, hata kama mimi ni mtu kutoka nje, tukiwa EU, watu kutoka Afrika wanakuwa wako at disadvantage katika Commonwealth countries kwa sababu Uingereza iko kwenye EU. Watu wa EU wanaweza kuja hapa wakati wote wanaotaka. Watu wa kutoka Afrika lazima uta apply visa, lazima uambie kwa nataka kuja hapa. Na watu wengi ambao wanatoka Afrika ambazo wako na skills, doctor, nurses, sasa hivi hawaji kwa sababu watu wa EU wanakuja hapa. Kwa hivyo mimi naona
Lakini wewe unataka uwe sawa na watu ambao wako Ulaya? Si lazima sheria kidogo zikubane.
sio kuwa sawa, sio lazima zinibane kwa sababu nimesoma, nina skills. Uingereza walikuja Afrika, we have connection kutoka muda mrefu. Kwa hivyo mimi naona na tena hata kupanga mambo ya hospitali, mashule, nyumba, hauwezi kukaa hivi, hujui watu wangapi wataingia leo, watatoka kesho. Kwa hivyo hata sisi ambao tunaishi hapa, Uingereza kuwa EU inatuumiza pia sisi, ndio maana mimi nataka tutoke.
Ahmed Bibi, tukizungumzia nyie ambao mnasema muendelee kubaki.
Ndio.
Na kumekuwa na malalamiko mengi wakati wa kampeni kwamba amri zote mnatoa zinatolewa Brussels. Tatizo ni kuna ubaya gani?
Hakuna tatizo, hakuna tatizo na hakuna ubaya wowote. Kama lakini nitamshangaa Nancy, mwanzo mwenyewe alishasema kwamba umoja ni nguvu, tengano ni udhaifu, lakini hapo hapo amejichanganya katika hoja zake alizozitoa. Mimi nafikiri kwamba nirejee maneno aliyowahi kuyasema Rais mstaafu wa Tanzania wa awamu ya pili, Mheshimiwa Ali Hassan Mwinyi alisema kwamba muungano wowote ule, hata ni wa kinchi au muungano wowote ni kama vile kama ndoa. Unapokuwa ndani ya ndoa lazima mstahimiliane, na kama kuna jambo lolote lile mnakaa chini mnayazungumza, msitaki hili, nataka hili na kila kitu. Mimi nafikiri hoja kubwa imejijenga au hoja kubwa aliyoelezea Binansi ni kuhusu uhamiaji. Lakini hakuna nchi ambayo haina matatizo ya uhamiaji, lakini hapa kinachotoka kuzungumzwa kwamba je, uhamiaji utadhibitiwa vipi na katika namna gani? Lakini si kwamba hakuna sheria inayokataza watu kutoka Afrika Mashariki au kutoka
Ahmed, lakini ndoa nyingine huwa zinavunjika kabisa, si ndio?
lakini ndoa kuvunjika ni maana kwamba hakujafanyika mazungumzo, lazima watu wakae chini wazungumze.
Nancy, tukizungumzia swala la kiuchumi, kumekuwa na hilo swala kwamba Uingereza ikijitoa, najua wewe unasema ijitoe, lakini itatetereka sana kiuchumi. Wewe huogopi hilo?
Mimi naona hata kama kiuchumi Uingereza ni nchi kubwa kiuchumi, is the fifth richest country katika dunia. Kwa hivyo nchi zingine zita continue kufanya trade na sisi hata kama hatuko kwenye EU. Kutakuwa na mazungumzo hata tukitoka, nchi zingine wanatuuzia na sisi tunawauzia. Kwa hivyo sioni tatizo kwenye trade kwa sababu Ujerumani wanatuuzia magari leo, Mercedes na BMW wamesema Uingereza ikitoka tutazidi kufanya biashara kwa sababu hawawezi kukosa kuuzia Uingereza kwa sababu ndio market yao kubwa. Kwa hivyo sioni tatizo lolote.
Machare, naona unasikiliza kwa makini, wewe bado hujaamua. Matangazo ya redio, ya televisheni, magazeti, Nancy hapa, Ahmed, kwa nini mpaka sasa hivi hujaamua?
Baada ya kusikiza zaidi baadhi ya wanaopendelea kutoka ama wale wanapenda kubaki, kuna shida ambayo zina wananchi wa kawaida, shida kama za NHS, hizo hazijaongeleshwa, mahospitali, sheria za nchi ziko katika EU lakini sio Britain.
Hospitali, matibabu.
Parliament inaonekana ni kama ikipitisha siasa lazima ziwe rectified kule ni Europe, na hiyo ndio ile mambo ambayo inaleta shida zaidi kwa mwananchi.
Kwa hiyo bado hujashawishika, hujaamua utakuwa upande upi?
Bado sijaamua.
Bado hujaamua. Ahmed, tukija kwako, swala ambalo Nancy alilizungumzia hasa masuala ya kazi wenyeji.
Ndio. Ndio.
Wengine wamekuwa wakilalamika kwamba wale wa Ulaya kama alivyosema Nancy kidogo, hasa wa Polish wanasema wamekuja wanafanya kazi kweli kweli na kwa ujira mdogo, na inawakosesha watu wengine kazi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unalizungumzaje?
Mimi nafikiri kwamba hili swala la kazi kwa kiasi fulani limejaribu kuunganishwa na hoja ya uhamiaji, na kwa bahati mbaya sana kwamba hawa wenzetu ambao wanataka kujitoa katika huu muungano wamekuwa wakitumia lugha nyingi ambazo ni za vitisho, na ukiangalia kama kusema kuhusu kazi za ajira, ukiangalia kwamba watu wengi watakuja kuathirika ni au watakuja kuathirika ni watu ambao ni wana asili ya Afrika, watu kutoka nyumbani ambao wanafanya kazi za hali ya chini, kwa sababu kuna watu wanatoka nje wanakuja hapa wanakuja kuchukua kazi zao na vitu kama hivyo. Lakini mimi nafikiri kwamba kuna wigo mkubwa sana wa kuweza kurekebisha madogo madogo ambayo yalokuwepo, Na kwa sababu hii serikali ya Uingereza nao ni serikali sikivu, kwa sidhani kama kutakuwa na tatizo lolote katika hilo. Haya, hivi vitu vinaweza vikazungumzika, na tayari wamesema kina David Cameron na vyama vya siasa wako tayari kukaa chini kuangalia kama wanaweza kurekebisha hizi sheria za kazi.
Unadhani bado lipo? Maanake kwa mfano aliyokuwa meya hapa London Boris amezungumzia, anasema kwa kuwepo kwenye Umoja wa Ulaya hamna uhuru wa kujiamulia, demokrasia, uchumi, vitu vyote hamna.
Na tena hebu nikuulize swali, kwa sababu mimi nakushangaa ukisema eti EU na uhamiaji hau affect sisi watu kutoka Commonwealth na vile trade inaofanya kazi. Kama sasa hivi Uingereza haiwezi kufanya biashara na India na China. China na India wana uchumi wao unakwenda juu zaidi. Tukitoka EU inamaanisha
Mimi napingana na hiyo hoja kwa sababu ukiangalia miaka 5 iliyopita Waingereza walikuwa katika nafasi ya 10 katika kufanya biashara na India, lakini sasa hivi wamefika nafasi ya 4 wanafanya biashara na India.
Lakini hawafanyi wao binafsi, ni kutokana na Umoja wa Ulaya.
hawafanyi
Kwa hiyo labda faida labda inakuwa si kubwa, sio?
Kwa kuwepo ndani ya Umoja wa Ulaya ina maana kwamba tayari wana soko la watu bilioni 1 na laki 2 kule India wanafanya nao biashara, lakini si kule tu, tukiangalia na Afrika vile vile, kwa sababu kwa mfano nilikuwa najaribu kuzungumza na Macharia mwanzoni, nilikuwa najaribu kumjulisha kwamba Umoja wa Ulaya wamesaini kitu kinaitwa Common Agricultural Policy au sera ya biashara ya Ulaya, lakini ukiangalia ile sera ya biashara ya Ulaya imekaa katika kuwapendelea zaidi wakulima wa Ulaya, wanazalisha bidhaa nyingi ambazo zinaenda kutupwa kule Afrika. Lakini nchi peke yake ambayo imekaa chini ikitetea nchi za Afrika na inataka sheria ibadilishwe ni Uingereza. Sasa cha kujiuliza, leo hii Waingereza wakishajitoa mle, ina maana kwamba ile sheria ya ukandamizaji itaendelea. Na hii hapa nazungumzia mkulima ambaye alikuwa Tukuyu, mwingine yuko Mkuranga, watu kutoka Rift Valley wanakuja kuleta maua hapa Uingereza na Europe, kila mtu atakuja kuathirika na hii kama umefuatilia mazungumzo katika Twitter leo.
Macharia, na kukatisha hapo kidogo. Macharia, unasemaje? Naona umeanza kuamua amua.
Nafikiria shida iliyoko ni kwamba kama Uingereza haiwezi kufanya biashara na nchi za nje kama China, Australia ama India bila kupitia katika European Union. Lakini kama nchi ya Uingereza ikitoka, wanaweza kufanya biashara directly na nchi kama za India na China. Na ndiposa
Lakini kwa kuwa chini ya Umoja wa Ulaya, kwani walipata hasara yoyote? Hilo nadhani ndio swali la kujiuliza. Kwani walipata hasara? Hawakufaidika kwa kufanya biashara wakiwa Umoja wa Ulaya?
Kama kufaidika, wamefaidika sana, wamefaidika sana. Na wakijitoa maana yake nini? Maana yake ni kwamba Waingereza kwa mfano katika WTO, Umoja wa Biashara Duniani, inabidi kwamba wapitie wa renegotiate na nchi 161, kila nchi moja wakae nayo chini waanze kurenegotiate nao katika hiyo WTO peke yake.
Naona muda unatutupa mkono.
Sasa hilo tu kwanza, sidhani kama hoja binafsi hazina mshiko.
Hebu nikuulize, Norway na Switzerland katika EU hawayuko katika EU, lakini bado wanafanya biashara EU. Norway watu wao wana utajiri kutuliko, kazi wanafanya vizuri. Kwa nini unafikiria Uingereza ukiwa is the fifth richest country, I mean market in the world, haitaweza ku function nje ya EU?
Haya basi, Macharia, kwa sababu ndio muda umetupa mkono, niambie, umemsikiliza Nancy, umemsikiliza Ahmed, unapiga kujitoa au kubaki?
Nafikiri mwananchi wa kawaida angependa kutoka, lakini wanabiashara wangependa kubaki.
Wewe sasa.
Mimi mwenyewe
Na wachumi wanasema ni bora kubaki kuliko kutoka.
ikifika saa 6.
Macharia, wewe vipi?
Wachumi nao wanasema.
Unazidi kumshawishi. Shukran sana, shukran sana Ahmed Bibi, Geoffrey Macharia na Nancy Riki. Tunashukuru sana kwa mjadala huo, lakini siri kesho kila mmoja anajua anapiga ipi. Na sasa basi tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu. Naanza naye Ismail Togolani. Yeye anasema kuhusiana na swala hili hili, anasema sioni sababu ya Uingereza kujitoa. Umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Kujitoa kwao lazima itawaathiri kibiashara na kiuchumi. Said Rashid yeye anahisi kuwa ni vizuri jiondoe ili ipate kujitanua zaidi kimaendeleo na kiuchumi. Na vile vile Ismail Charles Apam yeye anasema lazima kutakuwa na madhara kwa pande zote, maana zinategemeana. Na David Saro yeye anasema kujiondoa kwa Uingereza kutaudhoofisha sana umoja huo, ikiwa ni sambamba na kupunguza kasi ya maendeleo nchini humo. Na wewe pia basi unaweza kuwasiliana nasi kupitia Facebook na vile vile Twitter. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii na nyingine nyingi tu, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbcswahili.com.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Rais wa Tume ya Muungano wa Ulaya ameionya Uingereza kuwa haitaweza tena kufanya mazungumzo ya masharti ya wanachama wake kwenye muungano huo. Wanasiasa wa Uingereza wamekuwa wakiendelea kuwashawishi watu katika siku ya mwisho ya kampeni ya kura maoni juu ya kubaki au kuitoa katika EU. Jordan imetangaza kufunga mipaka yake ya kaskazini na mashariki mwa nchi hiyo ikitaja kuwa ni eneo la kijeshi kufuatia shambulio la kujitolea mhanga lililowaua wanajeshi 6 katika eneo la nchi jirani za Syria na Iraq. Serikali ya mjini Amman pia imesema hakutakuwa na kambi zozote mpya za wakimbizi nchini humo. Hadi sasa haijajulikana ni nani aliyefanya shambulio hilo, kama anavyotueleza Suluma Kasim.
Waombolezi wamekusanyika kwa ajili ya mkesha wa kuwasha mishumaa katika mji mkuu wa Jordan, Amman, ili kuwaenzi watu 6 waliouawa katika shambulizi hilo. Waliohudhuria wamekuwa wakielezea hasira zao juu ya kile alichokisema kuwa ni jaribio la kudhoofisha utulivu wa nchi yao.
أننا خلف جيشنا العربي الباسل بالتصدي لهؤلاء الظلاميين من داعش من مصر.
Tunaliunga mkono jeshi letu imara katika kupambana na madhalimu hawa. Hakuna atakayeingia katika nchi yetu ya Jordan.
Nchi yetu sio uwanja wa vita na mkono wa ugaidi au yeyote anayetaka kututisha au kufanya yale walioyafanya katika nchi jirani. Kamwe hayo hayataingia katika nchi yetu ya Jordan.
Mazishi ya walinzi mpakani yamefanyika. Wao waliuawa wakati lori lilokuwa na vilipuzi kuendeshwa katika eneo hilo la kijeshi mapema alfajiri nje ya kambi ya wakimbizi ya Rukban iliyo katika eneo la mpaka la nchi ya jirani za Syria na Iraq. Eneo la mbali sana jangwani ndio makazi ya maelfu ya wakimbizi kutoka Syria ambao wamekuwa wakijaribu kuingia Jordan. Mashirika ya kutoa misaada yamekuwa yakielezea wasiwasi wao kuhusu hali mbaya ya kibinadamu, lakini Jordan imekataa kuwaruhusu watu wengine zaidi kuingia nchini kwa kuhofia hali ya usalama. Jibu la shambulizi hilo limechukuliwa haraka. Mfalme Abdullah wa Pili amesema Jordan itajibiza kwa mkono wa chuma, na naam, saa kadhaa tu baadaye maeneo ya mpakani yamefungwa.
We are taking specific immediate steps. The first one is to close that area, that crossing area, which the incident happened this morning, and consider this area a military zone.
Tunachukua hatua maalum na za haraka. Ya kwanza ni kufunga eneo la mpakani kulikotokea shambulizi hilo. Tunazingatia hili ni eneo la ukanda wa jeshi, hivyo limefungwa.
Haijulikani wazi maelfu ya wakimbizi wataathirika vipi, lakini shambulizi hili limeitanabahisha Jordan kuhusu vita vya nchi jirani kuwa haviko mbali. Suluma Kasim, BBC.
Je, kuna uwezekano kwamba Tunisia ndiyo itakayofuata katika kuwa nchi itakayovutia uwekezaji zaidi katika masuala ya teknolojia? Serikali katika nchi hii ya kaskazini mwa Afrika inaamini kwamba inaweza kufanikiwa katika hili kwa kuwekeza zaidi katika masuala ya dijitali. Hii inaweza kuwa ni suluhu pia kwa tatizo la ukosefu wa ajira kwa vijana wengi wanaohitimu katika vyuo vikuu. Estena Muhisa ana maelezo zaidi.
Halo, karibu Alpha Lab, karibu Tunisia. Sisi ni vijana, bado tunasoma, lakini pia tumeanzisha biashara yetu.
Hamdi alianza kutengeneza programu tumizi za biashara kupitia simu za mkononi aina ya smartphone katika gereji ya nyumba ya familia yake miaka michache iliyopita. Yeye pamoja na marafiki sasa wanajivunia wateja katika mataifa matatu barani Afrika.
Pengine tumo katika dunia tatu, lakini teknolojia inatufanya sote tuwe sawa. Tunahimizwa na serikali na jamii nzima.
Wakati Tunisia ilianza ujenzi katika eneo hili la Technopark zaidi ya mwongo mmoja uliopita, ndoto ilikuwa ni kugeuza nchi kuwa kitovu cha masuala ya IT. Lakini mataifa kama Afrika Kusini, Kenya na Misri yamekuwa mbele katika haya. Mpango mpya wa serikali sasa unajaribu kubadilisha mambo. Smart Tunisia ni mpango wenye nia ya kuanzisha nafasi 50,000 za kazi katika kipindi cha miaka 5 ijayo, kwa kushirikiana na makampuni nyumbani na pia yale ya kigeni.
I think Tunisians has access to technology,
Nadhani Watunisia wana fursa ya teknolojia, lakini pia elimu inayowawezesha kufanya kazi katika teknolojia. Kwa hivyo wana malighafi na vifaa, na huo ndio mchanganyiko wa kimaajabu ambao utaiwezesha Tunisia kuwa kivutio kikubwa cha teknolojia katika ukanda huu.
Destination for all the region.
Taifa hasa linatazamia kuyavutia makampuni ya kigeni kuajiri watu kutoka nchini katika hali ya kuzalisha bidhaa na huduma zao na kwa gharama nafuu. Lakini rais wa kampuni hii haamini lengo kuu la Tunisia Ni kuwatumia vijana wengi waliohitimu katika masuala ya IT wasiokuwa na ajira.
Sidhani tuna uwezo wa kushindana na India. Nchi hii iko karibu sana na soko kubwa zaidi duniani, soko la Ulaya. Lazima tuijenge rasilimali hii. Vilevile tunatoa wahandisi wenye maarifa makubwa. Tunahitaji kuendeleza teknolojia mpya, kuwekeza katika utafiti na maendeleo, na hii ni sharti tupate suluhu iliyo tofauti na ile ya India.
Na ni vijana kama Hamdi na programu zao na ubunifu ambao watakuwa ni ufunguo wa mabadiliko haya. Esther Namuhisa, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London. Hii ni BBC na sasa moja kwa moja kwake Dayo Yusuf kwa taarifa za michezo. Karibu Dayo.
Asante sana Zuhura. Argentina wamefuzu fainali ya Copa America baada ya kupata ushindi wa rahisi sana 4-0 dhidi ya wenyeji Marekani. Na ulikuwa usiku wa kuvunja rekodi kwa Lionel Messi ambaye kupitia mkwaju wa kipekee wa free kick alivunja rekodi ya mfungaji bao bora zaidi wa nchi yake. Argentina sasa wanakutana ima na Chile au Colombia siku ya Jumapili katika fainali, wakinuia kushinda taji lao kubwa zaidi katika miaka 23. Robert Kiptoo na taarifa hii.
Ni wachache sana waliotilia shaka uwezo wa Lionel Messi kuvunja rekodi ya Argentina ya kufunga mabao. Ilikuwa ni swali la muda tu. Na dakika 3 za kwanza tayari alishaonyesha dalili aliporusha pasi iliyosaidia bao la Ezequiel Lavezzi. Baada ya nusu saa aliweka historia yake. Mkwaju wa free kick ulithibitisha imani ya wengi kuwa mguu wake una miujiza, kushoto mpaka ndani. Na kama ilivyokuwa kwa mabao yake 55 ya kimataifa, amefanya kitu kigumu kuonekana kuwa rahisi sana. Mchezaji huyu bora zaidi duniani mara 5 mtawalia ameshazoea kuvunja rekodi, lakini hii huenda akaienzi zaidi. Baada ya Argentina kunusia karibu sana mwaka uliopita kombe hili la Copa, mwaka huu wanatamani sana angalau washinde ili wavunje ukame wa tangu mwaka 1993. Robert Kiptoo, BBC.
Naam, sasa tushasikia Messi amefuzu fainali. Je, hasimu wake upande huu wa Ulaya Cristiano Ronaldo atafanikiwa kufuzu mchujo? Katika mechi nzima amekuwa na hasira tu, huku ikionekana kana kwamba amezozana na wenzake katika timu, lakini hasira zake zilianza hata kabla ya mechi. Naam, huenda aliamua kumtolea mwandishi wa habari huyo hasira zake. Hebu tazama hapo, mwandishi anajaribu kumuuliza swali Ronaldo, kisha anampokonya mic au kipaza sauti yake na kutupa kwenye maji. Hakuna kitu kigumu kama kucheza dhidi ya timu ambayo haina chochote cha kupoteza, na ndio ilikuwa presha ya Ronaldo. Na alipoingia uwanjani dhidi ya Hungary, masaibu yake yaliongezeka, kwani Hungary walionekana wamejiandaa kuwafungia nje. Nusu ya kwanza ya mechi iliyotoa kijasho, huku tegemeo lao huyo Cristiano Ronaldo akionekana kutocheza kiwango au kucheza kiwango kisichoridhisha. Hadi dakika 42 Portugal walikuwa chini kwa 1-0, lakini hapo wakasawazisha kwa bao moja, na walikuwa wakifungwa na wao wanafunga. Hatimaye sare ya 3-3. Portugal wanasonga mbele kutokana na kuwa namba 3 bora kutokana na alama. Lakini tuanzie kundi la F ambapo Iceland, Ureno na Austria nao pia wamekuwa wakitafuta nafasi yao katika raundi hiyo. Naam, ni hayo tu kwa michezo. Kwako Zuhura.
Shukran sana Dayo Yusuf, na kwa habari hizo hatuna cha ziada. Usikose kuungana nasi kesho panapo majaliwa, na watakieni nyote mlale unono.